Mbele we piga makofi kwa spidi, njombe we msiri, koma koma kunifuatilia, koma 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 mitakuzingu we mwanangu, koma koma kunifuatilia wewe, koma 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 mitakuzingua. Juzi nilimwambia koma, kasema koma mwenyewe tena, koma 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 kunifuatilia. Toka naanza kukua we mbwa mi hujanijua, baba na mama angu shida walizopitia, tangia niko mtoto mpaka leo nimepitia changamoto za dunia. Hasa unanifahamu unajifanya unanijua, na kukanya koma koma kunifuatilia, koma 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 mitakuzingua mwana mdogo, koma koma kunifuatilia wewe, koma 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 mitakuzingua. Maana kwenye utafutaji nilipitia shida na raha, kwenye utafutaji licha kwa nkalala njaa, kwenye utafutaji kuna vikwazo balaa, nilitengwa na ndugu marafiki wakanikataa, waliniona nanuka takataka kinya, maisha ya kungaunga nishapitia kwa sana, ile robo ya unga asubuhi jioni na mchana. Hasa utanambia nini we mbwa mtoto wa mama? Na ndo maana koma koma kunifuatilia, koma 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 mitakuzingua wewe, koma koma kunifuatilia, koma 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 mitakuzingua. Maana changamoto nyingi tena nyingi kila kipindi, kile kipindi mimi na asoka mkubwa uliniona pimbi, naomba usinibanie, mimi siishi kama nyinyi, sitegemei wazazi, wazazi waniangalia mimi, na kuiba mimi siwezi, msinipe lawama mtaani, vikombe vibakuli vikipotea msiseme mimi. Hasa mnavyonibania kijijini nitatuma nini? Ukweli mboga zipo ila unga ndo mtihani, na ndo maana koma koma kunifuatilia, koma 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 mitakuzingua na kukanya, koma koma kunifuatilia wewe, koma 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 mitakuzingua. Juzi nilimwambia koma, kasema koma mwenyewe tena, koma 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 kunifuatilia. Toka naanza kukua we mbwa mi hujanijua, baba na mama angu shida walizopitia, tangia niko mtoto mpaka leo nimepitia changamoto za dunia. Hasa unanifahamu najifanya unanijua, na kukanya koma koma kunifuatilia, koma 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 mitakuzingua we msiri, koma koma kunifuatilia wewe, koma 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 mitakuzingua. Maana changamoto nyingi tena nyingi kila kipindi, kile kipindi mimi na asoka mkubwa uliniona pimbi, naomba usinibanie, mimi siishi kama nyinyi, sitegemei wazazi, wazazi waniangalia mimi, na kuiba mimi siwezi, msinipe lawama mtaani, vikombe vibakuli vikipotea msiseme mimi. Hasa mnavyonibania kijijini nitatuma nini? Ukweli mboga zipo ila unga ndo mtihani, na ndo maana koma koma kunifuatilia, koma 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 mimi nitakuzingua wewe, koma koma kunifuatilia, twende koma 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 mimi nitakuzingua. Haya tena, zungusha tena, zungusha tena, tingisha tena, zungusha tena, tingisha tena, zungusha tena, bado tingisha tena, zungusha tena. Mimi napiga simu we msiri mbona pokei? Nampigia mwanangu mbona pokei? Mimi napiga simu we bongo mbona pokei? Mimi napiga kwa nini wote mpokei? Kumbe wote tingisha tena, chezesha tena, zungusha tena, chezesha tena, bado tingisha tena, chezesha tena, tingisha tena, chezesha tena. Mimi napiga simu we msiri mbona pokei? Mimi napiga mwanangu mbona pokei? Nampigia simu we mbengwa naye pokei? Mimi napiga mwanangu mbona pokei? Kumbe wote tingisha tena, chezesha tena, tingisha tena, chezesha tena, fizo tingisha tena, chezesha tena, tingisha tena, mwanangu tena, basi changamka usipoe. Fizo twende wewe siri tena, eti kumbe changamka usipoe. Kazini usikae kizembe, tibo ya kung'oe. Ule msaada umetoka na refa amekufa, mpira umetoka nje, kifupi amekwisha. Eti kainama kainuka, kabaki anajuta. DJ zima wanafunzi wanapita, we katuni kampeleka mwanae shule, na mimi nampeleka mwanangu shule. Katuni kampeleka mwanae shule, na mimi nampeleka mwanangu. Haya tena, hapo hapo sipoe, changamka usiboe, hapo hapo sipoe, changamka usiboe, dogo, hapo hapo sipoe, changamka usiboe, hapo hapo sipoe, changamka usiboe, basi hapo hapo sipoe, changamka usiboe, hapo hapo sipoe, changamka usipoe. Yani mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, nakupanga mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu.
Umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu, umwaka so kizembe, umwaka saki unyonge, siangali mtu uso, cheki na nyani shambani, leta pesa soma wa, umwaka ntakuzingua, sijifanye unanjua, hapa nakuangalia unavyochukia maisha yangu, ndo kwanza mwaka umeanza, osha nuna mwenzangu, tutaona na wabaya, umwaka tutaenda sawa, tutaongeza machawa, mutazidi kupagawa, siri, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu. Ah, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu. Haya tena, hapo hapo sipoe, changamka usiboe, hapo hapo sipoe, changamka usiboe, fiso, hapo hapo sipoe, changamka usiboe, hapo hapo sipoe, changamka usiboe, basi hapo hapo sipoe, changamka usiboe, hapo hapo sipoe, changamka usiboe, oya changamka usipoe, kazini usikae kizembe, tibo ya kung'oe, ule msaada umetoka na refa amekufa, mpira umetoka nje, kifupi umekwisha, kainama kainuka, kabaki anajuta. DJ zima wanafunzi wanapita, we katuni kampeleka mwanae shule, na mimi nampeleka mwanangu shule. Katuni kampeleka mwanae shule, na mimi nampeleka mwanangu. Haya tena, wembe nkosi poe, hapo hapo siboe, mwanangu sipoe, hapo hapo sipoe, wembe nkosi poe, hapo hapo siboe, mwanangu sipoe, hapo hapo siboe. Yani umwaka huu, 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 umwaka so kizembe, umwaka saki unyonge, siangali mtu uso, cheki na nyani shambani, leta pesa soma ua, umwaka ntakuzingua, sijifanye unanjua, hapa nakuangalia unavyochukia maisha yangu, ndo kwanza mwaka umeanza, osha nuna mwenzangu, tutaona na wabaya, umwaka tutaenda sawa, tutaongeza machawa, mtazidi kupagawa. Yani umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu, umwaka huu. Hizo tena twende. Haya, we mdada umepoa, mwanangu umepoa, kwa nini umepoa? We msela umepoa, kumbe we mkaka umepoa, kwa nini umepoa? Mwanangu umepoa, we mkaka umepoa. Akikaa mbele kama chesi mimi namsukuma, huko mbele yani uchesi mimi namsukuma. Kikaa mbele kama chesi mimi namsukuma, huko mbele dogo uchesi mimi namsukuma. Haya tena mimi namsukuma, mimi namsukuma, mimi namsukuma, mimi namsukuma. Umekaa mbele dogo uchesi mimi namsukuma, umekaa yani uchesi mimi namsukuma, umekaa mbele dogo uchesi mimi namsukuma, umeposi dogo uchesi mimi namsukuma. Haya tena mimi namsukuma, mimi namsukuma, mimi namsukuma, mimi namsukuma uchesi mimi namsukuma, mimi namsukuma, mimi namsukuma, mimi namsukuma. Eti umekaa mbele dogo uchesi mimi namsukuma, huko mbele yani uchesi mimi namsukuma. Umekaa mbele dogo uchesi mimi namsukuma, huko mbele dogo uchesi mimi namsukuma. Eti fiso mimi namsukuma, mimi namsukuma, mimi namsukuma. Fiso nipe baba. We hapo unasubiri nini? We dogo unangoja nini? Wewe hoya alishikilie kama uwezi tuliza, mkumbatie hapo hapo unaingiza voko mwektie kama chiba mixa utoto ikamate twende kwa uchokozi, kumbatia toto la shangazi, lioneshe mambo wazi wazi. Kuna nini uchizi taira uchizi mpaka nyumbani kwao, si mpaka waseme.
We. Amsha baba. Eh bwana.
Unajua nilichogundua ni nini?
Ehe.
Chenye nimegundua Singeli ni muziki unahitaji energy sana.
Alafu ndio mziki wa taifa sasa.
Ah! Oya.
Umeona huyo ndio MC what?
Oya mzee.
MC what?
Kidochu MC.
Au sio bana?
Kidochu MC.
Kidochu MC huyo hapa. Switch vipi?
Nimegundua.
Yeah, switch inakuwaje tena hapo? Kama kawa bana, tumepata vibe la kutosha, au sio bana eh?
Singeli. Na.
Huyu hapa ndio MC Kidochu ndani ya nyumba, ameliamsha ile lisaa la kwanza kabisa. Tumempa dakika zake 20. Umeona nini ambacho amekifanya au vipi eh?
Ah, nimesweti mwanangu.
Umeona bwana? Kidochu inakuwaje?
Eh bwana, safi kabisa.
Kama kawa. Eh bwana, umeua.
Kama kawaida. Ai bwana, asante sana.
Umeua.
Asante sana.
Bana, mimi natamani nimuulize maswali mawili matatu tu, lakini kiukweli unaweza kanitumia message kupitia 0679664653 au vipi?
Ehe.
Na Luka na message yako hewani. Babi Shomba kashafika ndani ya nyumba, lakini sasa hivi tunataka tuwalete kwanza kwenye mchezo na MC Kidochu, au sio bana?
Daktari.
MC Kidochu, kama kawa, Singeli imekuwa mziki wa kitaifa au vipi?
Naam. Mungu ana bless kabisa. Yeah.
Wewe unaizungumziaje kwanza faster faster hapo?
Mimi kwangu ikiwa ni moja sasa ishakuwa ni kazi rasmi. Ehe, ndapo kipindi tunaanza ilikuwa kama ni kujifurahisha. Ehe, yani kama kujifurahisha tu mtaani, lakini sasa hivi ishakuwa kazi. Na mimi kwangu ishakuwa kama kazi rasmi, na ndio maana unakuta labda tuseme Mungu ana bless kwamba hamna mwaka ambao uliopita mimi bila hiti tokea 2022 nipate kujulikana.
Yep.
Kwa hiyo mpaka leo hamna mwaka ambao uliopita bila kupatikana hiti moja kwa upande wangu.
Acha utani, acha utani.
Yeah. Kabisa.
Ngoma yako ipi ambayo ilikutoa?
Gono. Msiri unacheka. Cheka tu, usiombe akukute.
Eh.
Yeah.
Ah, gono.
Baba wewe ilikutokea kabisa nini ndio maana ukapata inspiration ya kuimba hiyo ngoma au ilikuwa?
Ayo nakumbuka imenitokea kipindi uhai wa marehemu Magufuli.
Okay.
Ah, okay.
Yeah,
Isha kutokea mzee wangu.
Ushapata gono?
kipindi cha kampeni kile cha mheshimiwa.
Ulizurura sana anko.
Kwa hiyo tupo kwenye kuzurura ndo hivyo tena, unakamata chura bila kuangalia sura, unafika geto mchumba chapu anasaula, michezo ya endo vile unagonga chura, ukikojoa da.
Do.
Ah, okay.
Yeah.
Oh, chuma hiki.
Da, ni noma sana mwanangu.
Hatari, danger.
Pisi ulishaugua mara nyingi sana.
Ah, mimi sijawahi kuugua jambo.
Ah, mbona mwenetu kakubali?
Ah, sasa yeye uhalisia akasema mimi katika sijawahi kukutana na hilo jambo.
Eh?
Sijawahi.
Wewe hujakutana nalo?
Hapana.
Basi wewe sio mwanaharakati.
Mimi wewe mara ngapi kwani ile? Wewe mara ngapi kwani 20 eh?
Mimi sijawahi kuugua kiukweli, ila nishawahi kuuguza.
Ah, wewe umesema mimi sio mwanaharakati. Wewe sio mwanaharakati.
Mimi mwanaharakati wa kuwatetea wanangu ambao mna matatizo kama hayo.
Ah, basi. Ah. Wewe vyuma ushakula bana.
Sasa hivi Singeli inafanya vizuri sana, au sio bana?
Kabisa.
Na tumeweza kupata talent mpya wakina Pateni wale, au vipi? Nani ambaye anayekutisha sasa hivi ambao unamuona kabisa yani oya wana tukutane Oktoba tukienda kama Kigoma hivi naweza kuliamsha alafu nikawakalisha wote?
Yeah. Mtu akukutisha ukute labda mwenye hiti nyingi, si ndio? Na ana uwezo wa kuperform jukwani, si ndio?
Yeah.
Ehe, ina maana kama una hiti moja basi utaimba hiti yako moja utamaliza, shughuli imeisha.
Hapo namsema nani sasa?
Mimi simsemi mtu, yeye anazungumza kama una hiti yako moja utaimba hiti yako moja utamaliza.
Sasa katika wasanii ambao wana platform sasa hivi nani ana hits moja na anafanya vizuri?
Bila sijajua.
Bado hujajua?
Wapo wenye hiti moja kila anafanya vizuri.
Au sio bana? Ya noma sana. Na ni nani ambaye unatamani ufanye naye kazi?
Mimi msanii ambaye natamani kufanya naye kazi kwa sasa ni Baraka Da Prince.
Baraka Da Prince.
Yeah.
Mpaka nimeshtuka.
Kwa nini umeshtuka?
Eh?
Kwa nini umeshtuka?
Ah, sawa, tume msanii mkubwa.
Ah, ni msanii mkubwa sana lakini pia
Yeah.
Tuishie kwenye ukubwa hapo hapo.
sawa.
Tuishie kwenye
Katika una ukaribu naye labda katika wasanii wengi sana ambao wapo kwenye nani sasa hivi.
Mimi na ukaribu na wasanii wengi. Ila kwa sababu gani nimependa Baraka ni hajawahi kufanya.
Kwa nini Baraka? Oh, ila kweli Baraka
Ndio maana nimependa kwa sababu kwamba wapo walofanya na mimi sitamani kufanya muziki eti bwana ni collaboration nikae sasa nipambanie na msanii wa singeli mwenzangu. Si wazi. Nawaza kufanya na mtu ambaye sio talanta yangu. Namaanisha kwamba leo ikitoka ngoma ikawa hiti. Tunachukulia mfano PT na Zuchu, si ndio? Ngoma imekuwa hiti lakini ilompeleka ni nani?
nimempeleka Pateni kwa sababu Zuchu tayari yupo kwenye
Kwa nini mpeke Pateni? Ah, basi. Na imani mimi Baraka yupo. Kwa nikifanya naye kama itakuwa ni hiti, basi itakuwa kanipeleka mimi.
Baraka. Ah, wewe ndo wakupeleka.
Mimi ndo kanipeleka. Na kama itatokea labda atakuwa anaona interview, si ndio?
Okay.
Mimi naomba kwenye uchoraji aniachie mimi. Yeye usikie kwenye kuimba tu.
Au vipi?
Yeah.
Oh, uandike kila kitu.
Yeye usikie kwenye kuimba tu.
Okay.
Kiduchu unawakilisha wapi?
Mimi Kibaha.
Kibaha Finest.
Kiba finest.
Yeah.
Kwa nini sasa tusifanye na maarifa hivi?
Okay.
Na Anko Maarifa. Anko nishafanya naye ila hajatoka.
Hajatoka au sio bana?
Yeah.
Okay.
Nishachola naye.
Mapokeo ya Kibaha na mziki wako ukoje?
Mapokeo ni makubwa kwa sababu kwamba leo hii ukizungumzia wasanii ambao dawa wanasikilizwa na mimi katika 10 nipo.
For sure.
Yeah.
Na unasafiri sana sasa hivi.
Ukizungumzia ambao artist wanafanya vizuri katika artist 10 mimi nipo. Ukizungumzia wasanii ambao wenye like waliogusa milioni 1 TikTok mimi nipo.
Sasa hivi mziki bwana, kama ulivyo umegusia hapo TikTok, nimekumbuka kitu, mziki umehamia sana kwa TikTok.
Yeah. Yeah.
Na unakuta kina trend ka kipande kadogo tu.
Kadogo sana.
Alafu pia naona kama TikTok imefanya kama wasanii wengi wamekuwa Hawako serious kuingia studio kufanya kazi, na ndio maana hata unaona kuna wasanii wengi ambao wana hit kwa hizi nyimbo ambazo unaimbia mdomoni, yani live, eh?
Live, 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 live.
Watu wameacha kwenda studio. Unafikiri hiyo ndio njia mpya au unafikiri what is that?
Hamna hicho labda niseme labda utakuwa ufuatilie kwa upande wetu. Upande wetu ambao waloiti hivyo ni wale ambao wanatokea Morogoro. Uasilia 98% wa Morogoro jukwani wapo vizuri kuliko chumba cha sindano.
Booth yani.
Kuliko studio.
Okay.
Umeona? Mimi nishafanya kazi na wasanii wa Morogoro.
Kwa unasema Msaga Sumu labda.
Sio Morogoro.
Msaga Sumu sio Moro. Na Msaga Sumu kaanza kujulikana sio kwenye show live, kajulikana studio.
Swahilini kwanza.
Okay.
Ulikuwa unataka kuzungumzia ushafanya kazi na Swahili.
Na maana nimefanya collab na wasanii wawili wa Morogoro. Lakini kwamba nikitaka kuachia lo kama na ina sita kwamba yani zile vocal zao ambazo zipo kwenye live na studio tofauti
Tofauti na
Okay.
kabisa. Ina maana ladha ya muziki wao utaka uipate live, yani uipate vizuri, usikilize show live, sio studio.
Lakini sasa hivi msiri wewe mwenyewe unaona watu live, yani wengi sana wanafanya live.
Yeah.
Sasa singeli.
Yeah.
Unafikiri performance ya back vocal kwenye singeli haifai kama ambavyo wasanii wengi wa Bongo Flava wanafanya? Let's say ukienda kwenye stage wanapiga tu ngoma, wana vibe nayo kama ambavyo wanafanya wasanii wa Bongo Flava.
Yeah. Kwetu sisi haifai. Kwetu sisi haifai.
Okay.
Kwa sababu haifai kutokana na nini? Si muziki wetu wenyewe kwanza unahitaji vibe ambayo lipo muda ule ule tu. Ina maana kama nilichosema kwamba utakuwa na hit yako moja, ina maana utaimba hit yako moja itaisha.
Unitengenezee hapo hapo.
Zingine utazoimba zina vibe na wale watu, si ndio? Kwa hiyo utaimba labda imezidi saba, imezidi sana labda ni nusu saa umeshuka. Lakini ukikuu mfano kama mimi na ngoma si chini sema labda ya 10 zilizovuka masikio mwa watu zilizoingia. Kwa hiyo nitapiga ya kwanza jichanganye, nitaacha, nitapiga gono nitaacha, nitapiga muziki nitaacha, nitapiga kijiji chetu nitaacha, nitapiga shikilia uno nitaacha.
Na hizo zote ziko recorded zote hizo au?
Yeah, all digital platforms zote.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Unajua kwa mfano global market tuseme kwenye soko la kimataifa.
Yeah.
Unajua sasa hivi ndio tunakoelekea kwa sababu Tanzania pia tayari ishaiweka singeli kama mziki wa taifa.
Muziki. Yeah.
Kwa hiyo lazima tuangalie soko la kimataifa whether tunataka au hatutaki.
Yeah.
Sasa soko la kimataifa linataka vitu fulani hivyo unajua. Hatuwezi kwenda local, hatuwezi kufanya local afu tukaenda soko la kimataifa kama ambavyo watu wenzetu wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tuna mpango gani kwenye muziki wa singeli?
Yeah.
Tayari tunaona watu wana mavideo makali, watu kwenye mabongo flavor na nini.
Yeah.
Singeli nafikiri watu wana kama wanaichukulia poa sana kwenye kufanya project kubwa. Tuna wasanii wachache ambao wamefanya mavideo na mangoma makali kwenye singeli.
Yeah. Yeah, wanaonekana wapo.
Wako wachache.
Wako wachache.
Wewe
Wapo wachache. Mimi sijajiingiza bado kwenye kufanya video moja kubwa ambayo nishawahi kuipata, hapana, zaidi ya gono tu. Maana ndo video ambayo nilifanyaga ikawa ni kubwa.
Okay.
Umeona? Ni gono tu. Lakini zibakia zote zikawa zina kawaida tu, yani za kawaida sana. Ambapo hata mwenyewe kwenye moyo wangu sifanyaje, sijalizika.
Jazika.
Ila nafanya kutokana kwamba na wakati uliopo na nilichokuwa nacho mfukoni. Kwa siwezi kuacha eti shikilia uno ikaenda, si ndio? Mfukoni bajeti ndogo nikaacha tu vile vile ikaenda audio tupu, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo nitapambana kile nilichokuwa nacho, nitafanya video mradi iende, nizidi kukuza platform zangu, mambo mengine yaendelee.
Oh yeah.
Nice bana. Bana.
Hivi sorry, msanii wa singeli ni lazima awe na DJ, yule DJ anafanya. Yaani hiyo ni lazima, huwezi kwenda na playback. Unajua kwa mfano wasanii wanataka wanampa kuna DJ pale, bwana chukua mwanangu niwekee.
Flash.
Yani short kwamba lazima muwe na DJ.
Kuna jamani.
Lazima, kwa sababu watu sisi ni live. Yaani sisi kama vile live band vile inavyopigwa tu. Ndio sisi tulivyo. Sababu muziki wetu sisi hapa wa Singeli umebeba asilimia muziki wote.
Na mruhusiwi kushare ma DJ.
Umebeba ni asilimia, sababu Singeli unakuta kuna bongo flavor kwenye beat hiyo hiyo unaipata
Kuna taarabu.
Inabadilika badilika.
mnanda, unaipata tarabu, unapata yani vitu vyote unaipata kwenye beat moja. Umeona? Maana sisi tuna vibe live vile vile, yani pale pale tu tunachoimba ni kipo pale pale live. Na ndio maana unapokuta tukiwa live tuna vibe zaidi kuliko studio.
Studio.
Yeah.
Ila mimi na imani kwamba nyimbo zangu zilizoenda zote, mimi sina show live ambayo iloenda. Ila mimi
Okay.
Zote za.
zoezi ndizo ni ambayo nilizoingia chumba cha shindano, nikafanya kitu kikaenda.
Nice.
Nice one.
Safi sana.
Tunaenda kwenye uchaguzi Oktoba.
Yeah.
Na wewe ni msanii ambaye unapendwa sana mtaani.
Yeah.
Una kipi cha kuelezea hususan kwa mashabiki zako au vipi, na kwa vijana wenzako?
Yeah.
Sisi tuna kampeni yetu hapa inaitwa Wana Tukutane
Oktoba
Oktoba.
Oktoba, au vipi? Mchongo ni kuwa na
na kichinjio.
Na kichinjio.
kichinjio. Of course wewe una kitambulisho cha taifa cha kupiga kura, si ndio?
Kupiga kura. Yeah.
Na ulijiandikisha fresh ukahakiki kila kitu.
Kabisa. Hivyo vote lazima ufanye.
Hem, tusikie neno lako msanii wetu mkubwa ambaye you never know, tukienda Kigoma unaweza tukaenda naye, tukaenda Arusha unaweza tukaenda naye, au vipi bwana? Kwa sababu lazima tuliamshe kweli kwa wana, au vipi, ambao tunaelekea Oktoba.
Yeah. Ndio. Kikubwa kwamba tu ni Oktoba ukifika tunatiki kwa bi mkubwa, imeisha hiyo.
Au vipi?
Yeah.
Usijaribu kudanganyika.
Mm.
Usijaribu kudanganyika kutokana kwamba utakuta mtu anakufuata anakuambia bwana mimi ni mwana mapinduzi, sio kuna hichi na hichi.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka nyuma ya mtu kuna mtu.
Mm.
Kwa hiyo usishawishike kwa mtu anayekuja ambaye wewe utamwona ni mwema, ila nyuma yake huyo mtu kuna mtu ambaye yupo na ubaya wake.
Mm. For sure, for sure.
Mm.
Basi na noma, neno lolote kwa mashabiki zako na mziki wako na watu ambao wanataka kukusupport, chochote ambacho wewe unataka kukizungumza, ulishindwa kukizungumza, hebu na time yako hii hapa.
Yeah. Yeah. Mimi bwana, cha kwanza napenda sana wanavyonisupport.
Mm.
Kwamba waangalie Kidochu anatokea wapi.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kwa sababu kuna wengine wataangalia bwana, Kido bwana Kibaha ni mbali sana.
Mm.
Ehe. Angali unaweza kuniambia bwana kuna show sehemu fulani nusu saa tu nimefika eneo la tukio kama ikiwa Dar.
Mm.
Kutoka Kibaha kuja Dar ni karibu.
Yeah, sure.
Na mara nyingi sana huwa ni mtu ambaye nashinda sana Dar kuliko Kibaha kwa sasa.
Mm.
Umeona nipo huku kutoka na harakati nyingi zipo huku.
Huku.
Ila Kibaha ni nyumbani na kuna familia.
Mm.
Kwa support zao bado nazihitaji pia.
I see. Mm.
Cha pili kwamba nyimbo zangu zote zinapatikana kwenye all digital platform.
Mm.
Jina nalotumia ni Kidochu.
Mm. MC.
Mara nyingi hupenda kuita Kiduchu, hapana.
Mm.
Ni Kidochu.
Wewe ni Dochu au vipi?
Kidochu. Napatikana kwenye all digital platform.
Okay.
Cha mwisho kabisa napenda kuchaga tu na burudani ambao ni ngoma yangu pendwa mwenyewe kwenye mwaka huu.
Okay.
Mm.
Nasema vipi?
Tuache shusha beat kidogo jamaa, tuache na
Hapana, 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 kapela tu, kapela tu,
Mm. Kidogo kidogo. Twende twende.
akapela.
kapela tu, kapela
Okay.
Ah, okay, twende.
tu. Yani furu kizaizai, heke kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu, kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anayemiliki bomba ikikatika mimaji anahomba. Kijiji ni furu vibweka, huku paka naye anabweka. Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata. Yani kwenye kijiji chetu kuku naye kazaa. Kwenye kijiji chetu kijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Huku kwenye kijiji chetu baba mwenye nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo linawanga. Kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza. Kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza.
Menge. Na mauza uza.
Mi naomba mdomo koma tena koma kuendelea, panapoelekea utaniponza nitapotea, maana mizukule ina samani kijijini kulikonoa. Katika kijiji chetu vingine bora kuvisikia, huku tunakunywa damu kama mnavyokunywa bia. Karibu kijijini, karibu huje kujionea. Mikono inaosha vyombo, kiwiliwili kinatembea.
Mhm.
Halafu cha kushangaza kichwa kipo maskani, vijiweni kinapiga umbea. Kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza.
Mauza.
Asubuhi mtu anazikwa, mchana anapakia tofali, usiku kwa mama ntilie marehemu anaagiza ugali.
Mhm.
Kwanza bora kijiji chenu, kijiji chetu hakieleweki, kijiji hakielezeki, mtoto hajawahi kuzikwa kwetu, akifa anapikwa. Kwenye hichi kijiji chetu ujauzito hadi mimi nashika. Kijiji kina mambo mengi, kina mauzauza.
Basi basi. Hii. Hii.
Oya, hiyo kijiji umeshatoka au bado hiyo?
Hicho kijiji gani?
Ipo kwenye all digital platform.
Hiyo kali sana.
Mimi andika kwenye kijiji chetu.
Hiyo kweli kijiji chetu au sio bana?
Hiyo kali sana. Hicho kijiji hicho? Hiyo ni kali sana hiyo. Hiyo ni kali sana. Hem, tafutie hapo faster.
Kijiji chetu tuondoke naye au vipi?
Kijiji chetu.
Kijiji chetu.
Mimba hadi mwamba anashika mama. Mikono inaosha vyombo.
Kiwiliwili kipo maskani huko kinatembea.
Bana, hii ni hatari.
Ni noma sana. Bwana huyu hapa anaitwa Kidochu MC au vipi? Tulikuwa naye hapa na hii hapa ni ngoma yake kijiji chetu. Bwana, shukran big time na message
Asante sana.
Bwana asante sana.
zako nyingi sana au vipi bana?
Na mimi niseme asanteni sana.
Mhm.
Yeah.
Kijiji chetu.
Babi Shomba anafuata eh?
Oh yeah.
Yeah.